Naam, naitwa Fulgence Luwiza, diwani wa kata ya Yombo Vituka. Leo nilipata mwaliko kutembelea kituo cha madrasa cha Mumin kilichopo Kiembe Samaki, mtaa wa Vituka, kata ya Yombo Vituka. Kwa kweli nimefarijika kwanza kukutana na vijana wadogo kabisa ambao wako tayari katika kupokea elimu ya dini ya Kiislamu kupitia madrasa hii ambayo nimeikuta hapa. Lakini lengo kubwa kabisa kufika kwenye eneo hili, kwanza kuona mazingira ya vijana hawa yakoje, yako salama, lakini pia kujihakikishia kwamba elimu wanayoipata ni elimu sahihi na ina watu sahihi. Kiukweli nimekutana na watu sahihi, walimu wa dini wako sahihi, lakini pia nimeona mazingira wanayoishi kwa ujumla sio mazuri sana. Lakini pia tumepata muda wa saa wa kufanya harambee ndogo, na wamenionyesha kuna eneo hapa ambalo wanalihitaji kulinunua lenye gharama ya kiasi cha shilingi milioni 11, na wamebahatika kupata milioni 2, na sasa wanahitaji milioni 9 ili waweze kutimiza azma yao. Kiukweli kwa wadau mbalimbali wanaoona au wanaoniangalia sasa, ningewaomba tujumuike kwa pamoja katika kusapoti madrasa hii ya Mumin iliyopo kata ya Yombo Vituka, mtaa wa Vituka, kitongoji cha Kiembe Samaki. Kiukweli kumtukuza Mwenyezi Mungu hata kwa kidogo tu kichanga unapata thawabu. Kwa hiyo mimi kama diwani wa kata ya Yombo Vituka nimeshawishika kuja hapa, lakini nimekuja hapa kama kiongozi wa serikali kuhamasisha viongozi wengine, wananchi wengine wajitokeze kuunga mkono madrasa hii, kwanza waweze kupata ile eneo ambalo wanalihitaji. Wameshapata milioni 2, bado milioni 9. Lakini pia waje kuwasapoti vijana hawa. Watoto hawa ni watoto yatima. Wako watoto yatima takriban 27, sio chini ya 27, lakini kuna ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na wenyewe wapo sio chini ya 10 katika kituo hichi. Kwa hiyo ni kituo ambacho kinalea watoto muhimu sana. Tunaweza kujiuliza, watu wengine wanapata mafanikio sio kwa sababu tu wana uwezo mkubwa wa akili nyingi za darasani, wanajitoa kiasi gani kwa jamii, wanajitoa kiasi gani kwa watu wanaishi kwenye mazingira magumu kama vijana hawa tunaona hapa. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, kwa yeyote anayeona video hii, kwa yeyote anayetambua sehemu hii kama mdau, kama mwananchi, basi asogee aweze kuwashika mkono, aweze kusapoti kupata eneo hili ambalo liko nyuma yetu kama mnavyoliona. Lakini pia aje aangalie mandhari gani wanaishi hawa vijana wetu. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wakati wa Yombo Vituka, lakini na wadau mbalimbali, tuunge mkono Mumin Madrasa iweze kupata eneo hili, lakini mwenye chochote kile kitu anacho asogee kwenye madrasa hii aweze kuwashika mkono pia vijana hawa ambao tunawaona hapa. Juhudi yetu sisi kama viongozi ni kusimamia na kuwaelekeza wananchi jambo lipi lina muhimu na lipi si la muhimu, lakini ni kuhakikisha na kumsapoti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wananchi wake hawapati shida, na kama wanapata shida basi pa kukimbilia pako. Kama kiongozi mimi diwani nipo, viongozi wamenikimbilia katika eneo hili na mimi pia nimewafuata. Kwa hiyo tuko pamoja kama diwani, tuwaunge mkono na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru al-Maula subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma habibi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ama ndugu zangu Waislamu wake kwa waume, nimesimama hapa mimi kwa jina naitwa Abdullahi ibn Muhammad maarufu sana Mikongo, na sababu ya kusimama hapa ni kulizungumzia walau kwa ufupi jambo hili kwamba alhamdulillah jambo letu hili ambalo lilotukusanya leo hapa, sababu yake kubwa ni kwa ajili ya ununuzi wa jengo, na jengo ni hili lililokuwa nyuma yangu hapa, Ambapo niliposimama, jengo hili makusudio yake makubwa ni kwa ajili ya mayatima, kulea mayatima ambao mayatima hawa sasa hivi wanalelewa katika madrasa, madrasa ambayo inamilikiwa nami ninayezungumza kwamba madrasa hii inaitwa Almadrasati Mu'min Islamia iliyopo Yombo Vituka, jiji la Dar es Salaam, mtaa wa Vituka, lakini kitongoji cha Pangani. Kwa hiyo basi kusudio letu kubwa ni kuendelea kupanua wigo kwa wale ambao waliokuwa na tuseme wenye kufikiwa na sauti hii ambayo mimi ninayozungumza hapa. Kusudio kubwa ni kwa ajili ya kuweza kupata msaada kwa ajili ya ununuzi wa jengo hili, na malengo yetu ni kwa sababu ya kuwaandalia hawa watoto ambao kwa sasa hivi hawana sehemu maalumu ambayo ya kuweza kupata kupumzika na sehemu ya kulala. Kusudio letu basi kwa sasa wanalala kwenye madrasa. Kwa hiyo vyumba ni hivyo hivyo, lakini pia na madrasa ni hiyo hiyo. Sasa wanakosa muda wakirudi mashuleni, wanakosa muda wa kupumzika. Kwa hiyo nia na makusudio yetu kwamba tupate sasa eneo ambalo tunaweza tukajenga vyumba maalum ambao watoto hawa wakiwa wamerejea basi waweze kupata nafasi ya kupumzika, lakini pia waweze kuingia darasani kwa wakati na waweze kupata sehemu maalum ambazo wanaweza wakafanya murajaa wao kwa vizuri kabisa. Kwa hiyo shima alaikum ndugu zangu Waislamu na wale wasiyekuwa Waislamu popote walipo ndani ya Tanzania hii, lakini nje ya Tanzania hii, yoyote atakayekuwa ameguswa na hili basi tunaomba atusaidie. Na yule ambaye amesikia klipu hii lakini akawa uwezo wa kutusaidia hana, basi tunaomba aisogeze kwa yule mtu ambaye anaweza akatusaidia. Na jinsi ya upatikanaji wetu vile vile kwamba kutakuwa na namba ambazo zipo, lakini tunasema kwamba ukifika serikali, ofisi za serikali ya mtaa, basi sisi unaweza kutupata, lakini ukienda ofisi za diwani sisi una uwezo wa kutupata, lakini ukienda ofisi za BAKWATA kata ya Yombo Vituka, basi pia sisi una uwezo wa kutupata. Namba za simu, changia kupitia namba 0629 195 125 na namba inayofuata ni 0717 02 18 09. Lakini pia kuna namba ya akaunti ni 00 71 40 79 55 900 0 mwisho. Hiyo ndo namba ya akaunti Amana Benki. Mje kutusaidia jambo hili kwa sababu siku zimeshakwisha. Lakini baada ya kusema siku zimekwisha, lakini pia kiwango ambacho kilichopo ni kikubwa kwetu sisi, hatukiwezi kutokana na hali zetu, lakini jengo hili linahitajika na watu mbalimbali ambao wanalihitaji. Kwa hiyo kile ambacho kilichokuwa cha kwetu sisi kinahitaji kurudishwa, kwa sababu kuna watu wamefika hatua wanataka kuongeza dau katika lile ambalo sisi tulikuwa tumeambiwa ili wachukue wao eneo hili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mtakaposikia sauti hii, basi tunaomba msaada wenu wa hali na mali. Lakini mbili, vile vile tunaendelea sisi katika kuwalea hawa, si kama tuna majambo mengi sana ya kuweza kuwalea. Tunawalea kwa sababu tu ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametuhusia sisi kufanya nini? Kuwalea vijana hawa. Tunaomba misaada yenu wa hali na mali, ili mradi tufike katika yale malengo ambayo tunayokusudia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.